Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na historia ya Nandy. Mange Kimambi anakuambia Nandy aliyepaa akashuka na akapaa tena. Sasa tulikomea hapa ambako Nandy ameanza kujichanganya kwenye mastudio ya kurekodia muziki, lakini safari yake hasa Nandy ya kuanza kuona mwanga kutoboa kwenye Bongo Flava ilianza mara tu baada ya kukutana na mkongwe Dully Sykes. Kipindi hicho familia yao imehamia mitaa ya Tabata, wakiishi huko, na kwa bahati nzuri pia Dully Sykes alikuwa na studio yake pale pale Tabata. Kwa hivyo Nandy akaanza kuwa anaenda mara nyingi sana studio kwa Dully Sykes. Baada ya Dully kumsikiliza Nandy namna anavyoimba mara nyingi, akagundua kitu muhimu na kuamua kumpa ushauri ambao ulikuja kumsaidia sana kubadilika kabisa mwelekeo wake wa kimuziki. Dully Sykes alimwambia Nandy kwamba ana kipaji cha kuimba lakini bado kuna vitu vingi anamisi. Kwa mfano, anakamwambia kwamba bado hajajua namna nzuri ya kucontrol sauti yake na pia bado hajiamini akiwa anaimba. Kwa hivyo Dully Sykes akamshauri Nandy kwamba kama anataka kuwa mwimbaji mzuri na kukikuza kipaji chake, basi atafute bendi yoyote ile ajiunge na kuwa mwimbaji. Dully Sykes akamwambia Nandy kwamba kwa miaka mingi sana ambayo yeye amekuwa kwenye muziki, amegundua kuwa bendi ndiyo chuo bora zaidi cha muziki kinachoweza kumpika mtu na kuwa mwanamuziki bora zaidi anayeweza kuimba muziki mzuri, kumjengea kujiamini na kuweza kumudu kutumbuiza majukwaani. Hivyo Nandy bila kubisha akachukua ushauri wa mkongwe huyu na kuanza kutafuta bendi ambayo itamkubali kujiunga awe mwimbaji wao. Katika kuzunguka huku na kule kutafuta bendi sehemu mbalimbali, ndipo akafika mazoezini kwa bendi ya The Bendi ya mkongwe Banana Zorro. Kwa bahati nzuri alipofanyiwa usaili akapendwa uimbaji wake na Banana akaamua kumchukua awe mwimbaji wao. Kwa hivyo Nandy akaanza kufanya kazi kama mwimbaji wa bendi ya Banana Zorro. Siku za wiki yuko chuoni CBE anasoma, alafu weekend yuko kwenye makumbi ya starehe akiimba na bendi. Maisha yake ya muziki ndio akashika kasi kwa kipindi hicho. Japokuwa kimuziki Nandy alikuwa anakuwa taratibu, lakini nyumbani kwao alikuwa anapata upinzani mkubwa sana kwa aina hii ya career ambayo alikuwa ameichagua. Hasa hasa baba yake alikuwa anapinga vikali mno Nandy kuwa mwanamuziki. Akatoa hoja moja kwamba binti yake ataharibikiwa kutokana na sifa mbaya ambayo kiwanda cha muziki wa Bongo Flava imejijengea. Alitaka binti yake awe na akili zake zote kwenye, aweke akili zake zote kwenye masomo, amalize chuo chake na apate ajira yenye staha na sifa njema. Lakini kwa kuwa Nandy mwenyewe alikuwa anapenda muziki, ilimpasa aendelee kujiiba kimya kimya kila weekendi kwenda kwenye kibarua chake kwa Banana Zorro kuimba kwenye bendi. Akiwa huko kwenye bendi ya Banana Zorro ndipo mwaka 2015 likaja shindano la kuimba la Techno on the Stage. Shindano hili kipindi kile lilipigiwa promo kubwa sana na kila mtu mjini alikuwa anafahamu juu ya uwepo wake. Hata mazoezi kwenye bendi ya Banana Zorro, waimbaji wajadili sana shindano hili. Wengi hawakuwa na imani kwamba mtu yoyote random anaweza kushinda mihela mingi hivyo. Zawadi ilikuwa dola za Kimarekani 25,000. Zawadi ilikuwa ni 2,500 ambayo ni zaidi 25,000 ambayo ni zaidi ya milioni 57. Waliamini kwamba mashindano ya namna hii washindi huwa wanapangwa tangu awali na nyinyi wengine mnaokwenda kushiriki mnakuwa kama wasindikizaji tu. Lakini hapo hapo kwenye bendi kuna kijana alikuwa anaitwa Chris ambaye naye alikuwa ni mwimbaji wa bendi. Huyu alikuwa na mawazo tofauti na wenzake, akawaambia kwamba si vibaya wakienda kujaribu bahati yao hata kama wanahisi washindi huwa wanapangwa. Lakini wenzake wote ikiwemo pia Nandy wakakataa kupoteza muda wao na nauli zao kwenda kushiriki mashindano ambayo walihisi washindani wamepangwa. Shindano lenyewe lilikuwa linafanyika siku ya Jumamosi. Siku hiyo ya tukio lilipofika, huyu Chris akampigia simu Nandy kumsihi kwamba Waende wakajaribu bahati yao, lakini Nandy akamkatalia na kumpa sababu ya uongo kwamba alikuwa hajisikii vizuri. Chris akamtumia mpaka bodaboda kwenda nyumbani kwa kina Nandy maeneo ya Tabata ili kumchukua Nandy na kumpeleka Posta ili wakashiriki shindano hilo. Yaani kwa kulazimishwa namna hiyo mpaka wa kutumia bodaboda ndipo Nandy akaenda kushiriki hilo shindano. Kwa ajabu kabisa, baada ya mchujo kufanyika, Nandy akapata nafasi ya kwenda nchini Nigeria kuwakilisha Tanzania, wakati wenzake Chris ambaye ndiye alimng'ang'aniza kwenda kushiriki shindano, yeye akakosa nafasi. Wasichana watatu wakawa wamepita kwenye mchujo na kuchaguliwa kwenda kuwakilisha Tanzania. Nandy, Zuchu na msichana mwingine anaitwa Mary pamoja na kijana mmoja akiwa anaitwa Jeff. Kwa bahati mbaya safari sana fursa hii ambayo Nandy alikuwa ameipata ilikuwa pia inaingilia masomo yake ya chuoni CBE. Tarehe ambayo zilikuwa zimepangwa ili wasafiri kwenda nchini Nigeria kuiwakilisha nchi kwenye mashindano. Pia tarehe hizo hizo kuna mitihani ilikuwa anapaswa kufanya chuoni. Kwa hivyo akawa anajikuta kwenye kitendawili kikubwa sana. Aidha aache kufanya mtihani aende kwenye safari, ama baki Tanzania afanye mtihani na aache fursa ya kusafiri kwenda Nigeria kushiriki mashindano ya kuimba. Kwa kuwa wazazi wake walikuwa wanapingana sana na swala lake la muziki, kwa hiyo Nandy hakuwa hata amewaeleza kama kuna mashindano ameshiriki na kwamba amechaguliwa kusafiri safari ya nje. Katika familia yao ni dada yake pekee aliyekuwa anamueleza swala hili, na hivyo Nandy na dada yake wakajadili swala hili kwa kina sana. Nandy akamwambia dada yake kwamba anahisi muziki ndio destiny yake, na kwamba hii safari ya kwenda Nigeria anaiona kama ndio fursa kubwa ya kumfungulia milango ya kutoka kimuziki. Kwa hivyo yuko tayari kuacha chuo ili ajikite kwenye muziki. Dada yake akamuelewa na akakubali kumtunzia siri hiyo. Kwa hivyo kimya kimya, pasipo kuwaeleza wazazi, Nandy akasaidiwa na dada yake, wakaanza michakato ya kutafuta hati ya kusafiria mpaka akaipata. Na hata siku anasafiri kwenda Nigeria hakuaga nyumbani kwao. Nandy alisafiri mpaka Nigeria, na alipofika Lagos ndipo akawasiliana na mama yake na kumweleza kila kitu kuhusu jambo alilolifanya, kwamba ameshiriki mashindano na kuimba na amefanikisha kwenda kuiwakilisha nchi nchini Nigeria, na kwamba anasitisha masomo yake ya chuo kwa muda ili kuwezesha kushiriki kwenye mashindano hayo. Mama yake hakukubaliana kabisa na mpango huu wa Nandy, hasa kitendo cha kusitisha masomo, lakini ubaya ni kwamba Nandy tayari alikuwa yuko Nigeria na hakuna ambacho wangeweza kufanya. Jamani, story bado ni ndefu. Tutakutana kwenye part 3.